Kufuatia sitofahamu iliyojengwa na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu waliokwenda katika soko la Kwanyanya, sehemu ya kuswalia iliyowekwa kwa muda ya wafanyabiashara waliowekwa na manispaa, imeleta taharuki na mtazamo potofu kwa wananchi bila ya kufahamu chanzo ama mzizi wa jambo lenyewe na mpangilio wa eneo la hapo.
Haiwezekani kwamba watu tu, mfano kama wapo wanafanya shughuli zao, kama labda kama watu wa gereji wameonekana pahala ambapo wanafanyia kazi panataka kutumiwa na serikali, serikali inawatafutia sehemu nyingine wanakwenda kuwaweka. Imeonekana kwamba wapiga ngoma, hii klabu cha ngoma, lakini pale pahala panatakiwa serikali wanatafutia pengine wanawekwa. Lakini sisi watu wa dini, huu ni msikiti unakamata imani zetu, hatukufanyiwa hivyo. Leo tayari msikiti ndio kama unavyoona ushapigwa bavu. Kwanza tukutoeni wasiwasi, kwa sababu wengine walikuwa sema labda wamekwenda kuvamia tu pale, wale wauza samaki wa kukaanga ndio wamejenga msikiti. Huu haujajengwa na wauza samaki wa kukaanga eh? Hatujaujenga sie wauza pesa, huu umejengwa na wenye mamlaka katika nchi hii, lakini huyo bwana hajui. Alifikiri watu wenye akili zao hapa hawapo, lakini kumbe watu wenye akili zao wapo katika hiyo kamati hiyo iliyopelekwa huko. Humo hamna mtu mdogo, kuna mijeshi mistaafu, kuna miaskari mistaafu, kuna watu wakubwa wakubwa. Tutakapowachukua tukawakamata, tukwamba sasa tunakuja Ikulu, Mheshimiwa Rais. Na itakapoendelea hili zoezi la msikiti kuvunjwa, wallahi thumma wallahi, kamati ya watu wangapi Maliwidi? Watu 10 tutakwenda Ikulu. Ilikuwaje rais ukatupa barua hii tujenge msikiti, halafu unatuma watu kuja kuuvunja? Kama usingetupa barua sisi tusingejenga msikiti. Maeneo yako mengi tena makubwa, hatujakwenda kuvamia. Maeneo yako mengi tena tunaweza kujenga, hatujaenda kujenga. Tumekuja kujenga hapa kwa sababu tumepewa ruhusa na mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Baraza lilifika katika eneo la tukio na kuwatafuta mashuhuda ili kuondoa sitofahamu hizo, na hapa wanaeleza.
Mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo, ni mjasiri wa mali kiasi cha kwamba nilijenga banda hapa na mabanda yalikuweko matatu. Lilikuweko banda langu, la Amuri na Ali Mkugo. Kwa hiyo katika banda langu mimi wakaja manispaa wakasema kwamba tunataka tuweke choo, mimi nikawaruhusu. Baada ya kusha kuweka choo, hatimaye nikafuatilia choo nikakodishwa mimi na ninacho mpaka leo. Lakini sasa kulingana na ongezeko la watu, mimi ilibidi nimfuate mkurugenzi, nikamuomba, nikamwambia tunataka sehemu ndogo tu ya kuswalia ili tujenge msikiti. Wakanambia hili swala litakuwa gumu kwa sababu hayo maeneo yote ya serikali na yana mambo maalum, yana shughuli maalum. Kwa hiyo nikenda tena, kwenda tena, akanambia sawa, twende nikakuonyeshe. Kwa hiyo mkurugenzi alopita mwanzo akaja akanionyesha sehemu ile pale, ni sehemu ndogo tu alinionyesha. Akanambia kwa hapa kwa kujistiri kuswali mtapata kusali. Kwa hiyo mimi nikawaita wenzangu, nikaambia jamani, tumepata sehemu hapa ya kujistiri, lakini tumeambiwa tujenge temporary, tusije tukajenga kitu cha kudumu, kwa sababu tukijenga cha kudumu itakuwa tayari tushajiharibia. Kwa hiyo moja kwa moja tukajenga kwa miti ile pale, lakini kama siku mbili tatu kaja upepo, lile banda likaanguka. Kuanguka lile banda, ikabidi sasa wakatokezea watu hapa hapa ambao wana nguvu, wakahamisha ile sehemu tuliopewa, wakaweka sehemu nyingine. Hatimaye siku ya pili akaja mkurugenzi akasema, kama mnataka msikiti ekeni nilipokuagizeni, ama kama hamtaki hapa majiti ondoeni. Kwa hiyo tukakubaliana turudi kule kule. Sasa katika kurudi tuko katika ile ile temporary, lakini sasa kuna kijana mmoja, yeye ndo mmiliki wa hapa inaonekana kwa maelezo anavyojekti, kwa sababu yeye ndo aliotoa amri kwamba msikiti ujengwe, matofali, kila kitu, akawa anakwenda mbio yeye mpaka michango anachangisha. Anaitwa Mwalimu, baba yake simjui, siwezi kuficha kitu, chanifahamu, baba yake simfahamu. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye alianzisha hapa, aliwatia watu tashkili kwamba watu wajenge, lakini kama kuna mtu katoa katika mawio chochote alichokizungumza yeye akifahamu, mimi ndo nilotoa karatasi ya hapa, mimi ndo niliambiwa bwana jenga temporary. Na baada ile temporary ulivyoanza kujenga kwa tofali tu, ikabidi akaja tena mkurugenzi akastopisha, kustopisha watu wakakaa kimya wajenge. Ikabidi mimi nikapenya penya, nikaenda nikamuomba tena huyu mkurugenzi wa sasa hivi, nikamuomba tena nikamwambia, ninakuomba nione mimi, hatutojenga permanent. Akanambia sawa, akanipa onyo, akanambia lakini mkaja mkajenga msikiti wa kudumu, mimi sitokuachieni kwa sababu msikiti upo ng'ambo ya pili. Mimi nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaja nikamwambia, tukaendelea, hatimaye wakaja wana nguvu zaidi. Yule bwana ndio anawashawishi watu, bwana mwalimu. Wakaja wakajenga, wakajenga, naambia jamani sivyo. Hatimaye mimi nikaona bora niwaache. Na tulikuwa mimi na Matari na Bomba ambao ndio tunafahamu hapa. Na mimi na Matari ndio ambao tulikwenda kwa mkurugenzi tukazungumza naye, tukaafikiana naye, ndio tukapata hapa. Kwa hiyo Hata kama kuna tokezea lawama, maana yake kama umejengwa msikiti basi mimi nimo ndo mtu wa mwanzo. Kwa hiyo na ndio maana mimi sija comment wala sija complain kuvunjwa, kwa sababu mimi ndo nilochukua ahadi kwamba hapatojengwa kitu cha kudumu, kitajengwa temporary. Kwa hiyo sasa kama watu ambao wamejenga kitu cha kudumu ni wao na makosa yao, au waulizwe nani kawaruhusu wajenge, au hao hao waliotoka katika mawio waulizwe, je, hii historia hapa wewe umeipata pata vipi hata ukajenga?
Hii kadhia ilipoanza kuja, tunafahamu taratibu ambazo zilizopita hapo mwanzo kama alivyozieleza mtu ambaye alikuwa muasisi katika eneo hili. Lakini kama mwenyekiti wa kamati ya sheria nilikuja hapa nikazungumza na watu wanaohusika na msikiti kwa maana ya mheshimiwa imamu wa hapa, tukafahamiana vizuri. Lakini labda niseme kwamba Uislamu unathamini na unaheshimu makubaliano yaliyo sawa. Kwa hiyo ningeliwaomba Waislamu wa eneo hili ni vyema wakifuata yale makubaliano, na makubaliano ya hapa wakiyataka kuyafuata wamfuate mtu mzungumzaji aliyezungumza, kwa sababu yeye ndiye anayefahamu habari za hapa, tofauti na tunavyo vile publisha mambo ambayo hatuyajui. Hata Uislamu unasema kwamba kama jambo ulijui basi waulize wanaojua. Ndugu zangu, sisi kama Baraza la Manispaa hatuna kinyongo, hatuna tatizo na Waislamu wa eneo hili, kwa sababu sote sisi ni waumini, lakini sote ni wananchi, wote ni wananchi wetu ambao kimsingi tunatakiwa tutoe huduma kwao. Lakini wakati mwingine lazima tukae chini tufahamiane na tuelezane mambo yaliyokubaliana hapa au tuliyokubaliana hapa. Lakini kuna kitu ambacho kipo ambacho mazingira ya hapa mnayaona, sehemu ya ibada kama hii ambayo tunaiona, na kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu haitakiwi kuwa hivi. Basi na hilo nalo tungekuwa tunahimiza. Mazingira nafikiri tunayaona ya hapa jinsi yalivyo. Hii sehemu sio sahihi ya kufanya ibada pia. Lakini kama walivyoeleza waelezaji ni kwamba msikiti wa eneo hili upo.
Ni wale waanzilishi wa zamani walioanzisha mwanzo, hasa historia yote wanaijua kwamba hii sehemu walipewa kwa mkataba. Baada ya kuja kwangu mimi kunishauri ndipo tukajenge kiswali cha kusalia, nikamwambia mimi nishaona, lakini sasa nendeni kwa mkurugenzi ambaye mkurugenzi aliyopita ambaye alikuwa ni kaimu, nakumbuka anaitwa Amuri. Akaja mkurugenzi huyo akaona hii sehemu, baada ya kusikia sehemu kuiona akaruhusu kwamba ifanyike hicho kitu, lakini cha muda, mikataba ipo iliyoandikwa, kinyume na wananchi wanavyolichukulia wao na wao walivyolipokea. Mikataba yote ipo, ni msikiti wa muda, ni wa miti, sio msikiti wa kudumu.
Kweli pana msikiti ambao sio rasmi katika eneo la Kwanyanya au katika eneo ambalo wafanyabiashara eneo la Kwanyanya wanafanya biashara hizo. Pana msikiti ambao sio rasmi, ni temporary. Lakini baada ya kubainika hilo kupitia taasisi hizo nilizozitaja hapo mwanzo, zote kwa kushirikiana kwa pamoja, tulitenga eneo kwa ajili ya kujenga msikiti wa kudumu. Na eneo hilo ndo hili eneo lililopo nyuma yangu lililopigwa uzio wa mabati na ujenzi tayari umeshaanza takriban miezi mitatu nyuma. Na msikiti huu unategemewa kuchukua takriban waumini hawatapungua 2000 kwa wakati mmoja. Ni msikiti ambao utakuwa ni wa ghorofa moja pamoja na madrasa, milango ya maduka minne, pamoja na sehemu ya kuoshea maiti, pamoja na nyumba imamu. Kwa hiyo tutegemee ama tutarajie kupata msikiti mkubwa wa kisasa na wa kileo na ulio mzuri zaidi.
Naye mstahiki meya wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Shwari Machano, alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu sitofahamu hiyo. Hebu tumsikilize.
Baraza la Manispaa Magharibi A halijavunja msikiti. Baraza la Manispaa Magharibi A katika utaratibu wetu tuna eneo letu ambalo liko Chuini pale, na Chuini ni eneo sasa hivi kwamba ni eneo kubwa ambalo upande wa kulia kama tunaenda zetu shamba huku tumejenga soko kubwa, lakini upande wa pili wa kushoto kuna eneo ambalo la serikali ambalo lina mipango yake miji ambayo tayari ipo kwenye michoro na kwenye ramani. Lakini mwaka 2021 wananchi wa pale wafanyabiashara ambao tumeweka pale kwa muda wakaja kututaka Baraza la Manispaa Magharibi A kwamba wanataka eneo la kufanyia ibada, na sisi kama Baraza la Manispaa kushirikiana na mkurugenzi tukaona basi tuwape lile eneo la kufanyia ibada, na eneo lile tuliwapa, lakini tuliwapa na masharti ya eneo hilo. Na eneo hilo masharti yetu hatukutaka kujenga eneo la kudumu, tulitaka ni eneo la muda ambalo watafanya ibada kwa muda. Baadaye upande wa pili ambako tunajenga soko kuna msikiti mkubwa ramani yetu ambao tunajenga msikiti ambao waumini wa dini ya Kiislamu watasalia huko. Lakini kila siku zikienda mbele tukaona wenzetu makubaliano wameyavunja.
Badala sasa ya kufanya ibada kwenye eneo lile, wakawa sasa wanajenga eneo la kudumu. Na sisi kama manispaa tukaenda kwa utaratibu, jamani, na mimi kwa mstahiki meya nimeenda si mara moja si mara mbili, jamani, tunachotaka kwamba msijenge eneo la kudumu na matofali. Hili eneo tumeweka kwa muda tu, na kwa sababu lina mipango mengine, baadaye tutaweza tukaja tukawa tunakwazana na nyinyi, lakini wenzetu kwa njia moja ama nyingine wakawa hatuelewi. Ikaendelea kuendelea, wameenda mainjinia, ameenda mkurugenzi, nakumbuka mkuu wa wilaya alienda. Kwa hiyo tukaona kama hatuendani nao, na mwisho wakawa wanazungumza maneno ambayo kwa kweli si mazuri sana. Hivi karibuni pia tulikwenda kuwazuia tena, manake wakawa wanaongeza eneo jingine kubwa. Jamani, hivi sivyo tulivyokubaliana, lakini wenzetu sijui walikuwa na nia gani. Lakini kwa kuonesha kwamba hapa msiendelee tena, kuna eneo ndo ambalo limetolewa kwamba hili tunalitoa, msiendelee kujenga. Tayari manispaa imechukua hatua hiyo kwenda kuliondoa ile eneo, si kulivunja eneo lote, hapana. Eneo la kufanyia ibada lipo, na waandishi wa habari mkitaka hili mnaende site. Mkienda site mtaona kwamba je, manispaa walichofanya ni kipi? Si kuvunja msikiti, bali kuliondoa eneo ambalo kila siku wanazidi. Na kwa kusema kweli eneo si rasmi sana, na kuna bonde, lakini pia hata vyoo vyake kidogo havitambuliki, si sahihi. Na sisi manispaa pale tumejenga choo ambacho huduma yake ilikuwa unalipia. Baraza la manispaa tumejenga, lakini kwa hekima kubwa la baraza la manispaa tukasema choo hichi tuwakabidhi wao watumie bure, sisi hata hatuchaji. Kwa hiyo tumewapa wao, lakini bado still wenzetu kidogo tunaona hawapo pamoja na sisi. Sasa niseme hili lile ambalo lipo kwenye mitandao si sahihi, la kwamba manispaa wamevunja msikiti, mkurugenzi kavunja msikiti na hivi. Kwa hiyo inakuwa kidogo haileti picha nzuri. Na niwasihi tu ndugu zangu wasitumie mitandao kwa njia hiyo. Mitandao ni mizuri, lakini tusiwe kwamba wengine wanaichafua baraza la manispaa, wanachafua serikali kwa kujiona. Na nimeona watu wengine hawajui ukweli. Kwa hiyo mtu yote anapokuwa hajui ukweli inakuwa mtihani. Naona na ni kupongezeni kwa kuja kutusikiliza na kuja kujua ukweli uko wapi. Sisi baraza la manispaa ni hatujavunja msikiti, bali tumeondoa eneo ambalo lilikuwa linazidi kila siku. Na ndugu zanguni, tunajenga msikiti upande wa pili mkubwa sana ambao waumini wa pale wote watafanya ibada kwenye eneo la pale. Pale tuliweka ni eneo la muda na hatujaliondosha bado, waendelee, lakini wakubaliane na masharti na ushahidi kwamba tuna dokumenti nyingi zao na zetu sisi tulikuwa nazo, na barua nyingi tumepeleka, msiendelee, msiendelee, tunazo document na makubaliano, lakini wenzetu hatujui wana nini, na badala yake wanazungumza hayo ambayo wanazungumza kwenye mitandao na kwengineko na kuchukua habari sivyo ilivyo manake. Kwa hiyo ni wasihi tu wasiendelee hivyo, ikiwa kama wao wasomi mashehe, si jambo zuri kuwatia watu kwenye hamkani, watu wasiojua, watu hawaelewi, si jambo jema sana.